Ili chakula kiwe kitamu kinahitaji kupikwa vizuri, ama vipi bwana? Udambwi udambwi, nakshi nakshi pamoja na marupurupu yote ni moja kati ya silaha za mpishi ambazo zinamfanya yeye kupika chakula kitamu kabisa. Wawapo uwanjani mabeki kazi yao ni kutoa mataji tu, lakini wawapo uwanjani wafungaji kazi yao ni kupachika mabao mazuri ili kuisaidia timu kufanya vizuri kabisa. Yes of course, pilipili, hoho, karoti, kitunguu na nyanya ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza kachumbari nzuri kabisa ambayo huja kuipa ladha lile pilau ama biriani iliyopikwa na kumfanya mlaji aweze kujisikia vizuri kabisa. Ipo hivyo pia katika soka, wafungaji hufunga magoli mengi sana na mazuri sana, lakini huwa hayawi mazuri endapo yakakaa hivi hivi. Lazima simulizi kutoka katika kinywa cha mtangazaji kiweze kutoa kitu chake bwana, ili tuweze kulisherehesha hilo goli. Ni raha iliyoje kupiga story na moja kati ya watu ambao wamenishawishi pia kushika kipaza mpaka hapa nilipo. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz Shomari. Definitely napiga story na HASHEEM SALIM IBWE under 17. Kuna mengi sana ya kuyafurahia na mimi nasikia raha sana kwa hapa. HASHEEM IBWE, inakuaje mzee wangu?
Shwari, vipi?
Wema?
Poa.
Mambo safi sana siku hizi HASHEEM IBWE.
Yeah, tunapambana, tunajitahidi kuweka mambo sawa, entertainment, football kwa watu na vitu vingine vingi vingi kwenye media. Ni shangwe sana kuona vijana wameamua kuvalia njuga media hasa upande wa michezo nowadays. So it's a very good experience.
HASHEEM, kabla sijaendelea mimi nataka nikufahamishe, huenda labda ukawa hujui, wewe ni miongoni kati ya watu ambao wamenishawishi sana mimi kufanya hichi ninachokifanya, kushika hiki kipaza namna hii, lakini hata kukufuatilia, kutafuta intro ya kipindi inakuaje, natangaza vipi, nafuata kodi za nane za nane. HASHEEM IBWE ni miongoni mwa watu walioni influence sana. Unajisikiaje nakwambia hivyo alafu tunafanya interview?
Well, kwanza asante. Yani I'm humbled. Najisikia faraja sana. Lakini bado kuna nafasi ya kutengeneza Abdulaziz ambaye ni rahisi kuwa mkubwa zaidi ya HASHEEM. Yani alipita njia ya aliyopita HASHEEM ili aje kuwa Abdulaziz mwingine. Pengine huwezi kujua, hata na mimi nafuatilia nikijua okay Abdulaziz amesema hivi na hivi. But ni kitu kizuri sana na I appreciate the love. Thank you.
Yes, of course. HASHEEM, nimekuona katika engo nyingi sana, engo tofauti tofauti. Nimekuona ukitangaza mpira, ukitangaza matangazo ya live moja kwa moja kwa maana ya kukaa studio kutangaza, lakini nimekuona ukifanya kazi ya voice over artist, lakini umefanya kazi nyingi sana, lakini kuna wengine nitakuja nikwambie huko baadaye tunapoelekea. HASHEEM, hii ina tafsiri nini? Ni maana are you multi-talented au ni juhudi zako zinakufanya ufanye hivi ambavyo unafanya?
Unajua mimi mwenyewe mpaka leo kuna baadhi ya vitu nafanya mpaka najiuliza na vifanyaje. Karama tu pengine ya Mungu, kwa sababu possibly ni kwa sababu napenda. Unajua ukiwa unapenda kufanya kitu ni rahisi kuadapt njia zake na ukajaribu kukifanya vile ambavyo kinatakiwa kufanyika, ikiwamo pia ubunifu na kujifunza vitu vipya kila siku, unaweza ukafika hapo. Kwa mfano mimi nilishawahi kuambia watu wakati nasoma journalism pale DSJ, ilikuwa niwe mwandishi wa habari za magazeti. Yaani mimi gazetini kwa hamna kitu na enjoy kama nione pale na mwandishi wetu au na HASHEEM IBWE, kichwa cha habari title kubwa pale, sijui mafuriko sijui wapi au nini. Yeah, lakini taratibu kuna mtu akaja akanijua sauti yangu akaniambia una fit sana sports, achana na entertainment, una fit sports. Wakati tayari nishaanza kufanya majaribio radio. Akaniambia achana na entertainment, hebu fanya sports kidogo alafu usikie sauti yako. So nikaanzisha kipindi pale pale chuoni kinaitwa Sports Hour. Taratibu sasa nikaanza oh, okay, kumbe mimi sio mtu wa kuandika gazeti, naweza kufanya radio pia. From radio nimekuja kuingia Azam TV, bosi wangu Barwa akaniambia I think utafanya mtangazaji mzuri sana kwenye TV. Kaanza kunicoach taratibu taratibu, nikapatikana kwenye TV. Wakati niko kwenye TV watu wanafanya sauti, tamthilia kwanza ilikuwa Beinteha kwenye voice over. Wakati huo tayari nishaanza kufanya matangazo haya kwenye TV ya kawaida. So akanifuata Cheche akaniambia kuna character nataka nikupe kwa sababu mtu ni machebale machebale chizi chizi. Mimi akili zangu huwa nazijua mwenyewe saa nyingine. Akaniambia fine, unaweza kufanya hii. So nikajaribu ikakubali. Nikawa naangalia pia na YouTube, Transformers, sijui Avengers vile wanavyofanya sauti zao. Nikaanza kuadapt taratibu, oh, kumbe kuna muda ukiwa creative watu wanaweza kuvutiwa kufanya nini. So nikaongezea ongezea baadhi ya vitu, mwisho wa siku najikuta huko. Mara nyingine pia natumika kwenye red carpet, kwenye events zetu, nafanya build up studios wakati wa mechi.
What can I say? Yani ukipenda tu, ukiaminiwa kufanya, wewe mwenyewe ukakipenda, alafu ukajiongeza, it turns out to be good na unaweza kufanya vitu vingi.
Okay, Hashim, mimi nashukuru sana kusikia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe napenda sana kufanya vitu vingi sana kwa wakati tofauti tofauti. Hashim, nimekusikia sehemu nyingi sana ukitangaza mipira ya timu nyingi sana ikiwemo Azam, ukitangaza mipira kupitia Yanga, Simba na vilabu vingi sana. Nataka kuizungumzia timu ya Azam sasa hivi. Ni moja kati ya timu ambazo zina miamko kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Prince Dube, ni balaa, kashatupia kamba 5 mpaka hivi sasa. HASHEEM IBWE, Azam inakuja kama inakuja kuleta chachu hivi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe ni timu ambayo inaongoza ligi sasa hivi katika ni top on the table. Unafikiri Azam anaweza kuleta challenge kubwa na kuweza kutoa na kurudisha heshima yake ambayo aliipoteza muda mrefu?
Azam ameshawahi ku prove kwamba anaweza kufanya kitu tofauti kwenye ligi kuu hii ya VPL. Kwa hiyo sishangai kuona hiki ambacho wanakifanya sasa hivi, na ni dhahiri kwamba wamedhamiria kulichukua kombe hili. Mechi 5 mpaka saizi ni unbeaten, na ni mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo ndio mechi pekee wameruhusu goli mpaka sasa. Wamefunga magoli mawili, lakini kabla ya hapo walikuwa na mechi 4 mfululizo wana clean sheet, iwe ni home au ni away, na wamerudi nyumbani wamepata tena ushindi. So it's obvious kwamba wana pose threat. Yani maana yake Simba Yanga wakae vizuri. Hawa ni favorite wawili wa ubingwa. Sasa tumemwongeza na Azam FC ambaye amekaa juu pale. Hawa wakubwa wa Kariakoo wawili wako chini yake. Hakuna wasiwasi kwamba usajili wa Azam FC ni wa viwango vya juu msimu huu. Wameleta top striker Prince Dube Mpumelelo, wana midfielders wazawa na wageni ambao bado wananyumbuka vile ambavyo timu inatakikana, na nadhani kukata kiu ya mashabiki wao ambao wengi walikuwa wakitamani kuiona timu ikifunga goli nyingi zaidi, imefungua njia mpya baada ya mchezo wa Kagera. So it's obvious kwamba Azam FC ni title contender kwa msimu huu, na tutegemee changamoto kubwa dhidi ya timu ambazo zinapewa nafasi ya kutoa ubingwa.
Kagere amesumbua sana, kiatu hichi cha dhahabu amekichukua mara mbili kama ametuzoea hivyo wa Tanzania. Azam akasema no, tunamleta Prince Dube. Unafikiri Prince Dube anaweza kumnyima Kagere ile hamu ya kuchukua kiatu cha tatu cha dhahabu msimu huu HASHEEM IBWE?
Kabla ya mchezo wa Azam FC na Kagera, Simba alikuwa akicheza na JKT Dodoma. Meddie Kagere baada ya mchezo alifanikiwa kuwa on top of orodha ya wafungaji. Lakini alichokifanya Meddie Kagere mchana akaja akakifanya Prince Dube jioni. Tafsiri ni kwamba wachezaji hawa wawili wa kigeni ni watu wa kuangalia sana. Prince Dube anaweza kuwa mfungaji bora kama akiendelea kumaintain form yake, lakini vivyo hivyo confidence ambayo anayo Kagere tangu misimu miwili iliyopita definitely na yenyewe itamfanya kuwa mtu ambaye anashindania kiatu msimu huu. Kitu kimoja tu ambacho kinanifanya niwaze, tangu tushuhudie Simon Msuva na Brahman Musa wakichukua kiatu cha ufungaji kwa wachezaji wazawa, imepita takriban misimu 4-5 hivi bila kushuhudia mzawa akiwa sehemu ya wafungaji bora. So nafikiri pia ukubwa na uzito wa wafungaji hawa wawili raia wa kigeni, Meddie Kagere ambaye huu utakuwa ni msimu wa tatu kama atafanikiwa, lakini Prince Dube naye akifanikiwa itakuwa ni msimu wake wa kwanza. Iwashe taa ya taa nyekundu kwa wazawa kwamba sasa imetosha, na iwape taa ya kijani kwamba tunaenda tunataka tuchukue sisi. So iwe challenge kwao, lakini naona kabisa kwamba Prince Dube na Meddie Kagere changamoto ipo baina yao wawili, na yoyote ambaye atakuwa amechanga vizuri karata baina yao definitely anakwenda kuwa mfungaji bora.
Simba ina mtu anaitwa Mugalu Mushimba Mukopa, bonge moja la jina, The Animal, bonge moja la striker, ana mwili fulani hivi ambao unatisha kweli kweli. Anafanya vizuri naye katika game 5 ambazo amecheza Simba, nikimaanisha na zile za kirafiki, ametupia goli 5. Chris Mugalu ulivyomuona Hashim, nadhani umemuona kwanza mechi ya kwanza anacheza, kama hujabahatika basi utakuwa umeona mechi nyingi sana kwake. Ni mchezaji wa aina gani katika macho yako unayomwangalia kila siku?
Simple. The Animal. Mechi zote ambazo amepewa nafasi amefunga Chris Mugalu, kuanzia mechi ya Simba Day, mechi ya kwanza aliyopewa nafasi ya ligi kuu, kaenda kucheza mechi ya kirafiki. Nafikiri ni mchezaji ambaye amenufaika na ufundi wa wachezaji wawili, Clatous Chota Chama na Ibrahim Ajib kwa wakati mmoja, wote wapiga assist ya kisigino, amefunga Chris Mugalu na imemshawishi Sven van der Broek kwamba nastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Akapewa nafasi ya kutengeneza pacha baina yake na Meddie Kagere. Dakika 5 zilitosha kumwambia Sven van der Broek kwamba hakuwa amefanya makosa kuanzisha watu wawili. Hii ni twin striker ya kuiangalia sana, lakini Chris Mugalu sio mchezaji sana wa mpira, lakini ni finisher ambaye anajua goli liko kaskazini, upepo ni maili 20 kwa saa, natakiwa nipige kwa uwiano huu ili iende huku. So kwangu ni striker mzuri kwa kile ambacho amekionyesha kwa michezo ambayo ameshapata. Tunahitaji pia kuendelea kumpa muda tuone ataenda kufanya kitu gani zaidi msimu huu, lakini kama ni karata Simba wamelamba dume.
Yes. Kwa hiyo tunategemea mabao mengi sana kuona msimu huu Simba ikitupia mabao mengi, kwa sababu kuna msemo pia niliwahi kusikia kuwa ukiinyima pointi Simba, yani unaweza ukaizuia Simba kupata pointi 3, lakini huwezi kuizuia Simba kufunga magoli. Ipo kweli kweli?
Yeah, kwa nature mpira uko hivyo. Yaani kuna nyakati mpira una matokeo kikatili sana. Liverpool wamepigwa 7 na Aston Villa. Man United ameshukiwa 6 na Tottenham. Wakati Bundesliga inaanza Schalke 04 amepewa 8 na Bayern Munich, lakini Bayern huyu huyu mechi iliyofuata akashinda, alafu akaja akapigwa 4 na Hoffenheim. Mpira ndo uko hivyo yani. Inawezekana ikawa ni kauli ambayo ina ukweli ndani yake, lakini inawezekana pia ikawa ni kauli ambayo haitakuwa sawa ukizingatia ukatili wa mpira wenyewe. Kwa nini? Msimu uliopita Simba ilikuwa on fire pia na ndo mabingwa, lakini walifungwa na JKT Tanzania waliowafunga magoli 4. Simba ambayo iko on fire iliacha alama 4 kwa Young Africans kwenye ligi kabla ya kuja kujiuliza kwenye kombe la shirikisho, na haikupoteza mchezo mmoja tu peke yake. Na katika michezo waliopoteza nafikiri michezo miwili au mitatu Simba hawakufunga goli na walifungwa. Kwa hiyo ni swala la muda tu yani, na rhythm ya mchezo wenyewe. Inawezekana ikawa ni kauli ambayo ina ukweli ndani yake, lakini mazingira ya mpira pia yakaja kuamua tofauti.
Yes. Kuna kauli ambayo huwa unapenda kuitamka unapotangaza mpira, bwana mechi bila goli bwana inakera kweli kweli. Hashimu, umemiss sana kutangaza magoli makubwa, kwa sababu goli la kwanza na kusikia linafanya vizuri sana, mpaka mimi ni mtumiaji wa TikTok, Instagram, natumia sana mitandao ya kijamii. Nilikuwa naona zile memes zinatembea sana. Woyo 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 ile pale, lakini kuna MK14 anatetema. Zile pale zilikuwa mbili fantastic sana. Hashimu, umemiss sana kutangaza magoli makubwa sana, eh?
Raha ya mechi bao, Waswahili wanasema raha ya mechi bao. Ni sawa na unafanya kazi ambayo haina malipo. Yaani uamke kwako asubuhi, umeingia sehemu linakorogwa zege na umelikoroga zege, umalizana na zege, umetoka hapo, tajiri anagawa mzigo kwa watu wengine alafu wewe haupo. Unajua? Ndo kero ambayo inapatikana ukitangaza mpira bila goli, alafu ukute mpira kidogo umepoa. Kwa sababu kuna mpira ambao unaamshaamsha mpaka zinakamilika dakika 90 hajafungwa mtu, lakini unasema yes, hapa ilipigwa ndiki hapa. Kwa hiyo hakuna mtangazaji ambaye hapendi kutangaza mechi bila kutangaza goli obvious, lakini pia watangazaji wote tunapenda mechi ambayo imechangamka, kwa sababu kwanza inaweza ikawaonyesha watu kwamba una kifua kiasi gani, unaifahamu hiyo mechi kiasi gani, una upepo wa kuendana na spidi ya hiyo mechi kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, mimi napenda mechi ikitangazwa
Hata magoli 10.
mi safi tu, yani hamna shida, as long as ni magoli yanafungwa, nitakuwa na detail ya kuambia watu kuhusiana na yale magoli. Sherehe ya magoli mimi naijua, naipenda, so it's obvious napenda kufanya hivyo, na hasa mechi kubwa, kwa sababu mechi kubwa Azam FC, Simba, Young Africans, Mtibwa, timu nyingi zina mashabiki hasa wakiwa kwenye viwanja vyao. Nisitumie mechi kubwa kwa sababu timu zote ziko ligi kuu. Mimi napenda sana kutangaza mechi za timu zikiwa nyumbani au timu ambazo kwa namna moja ama nyingine zina ukaribu. Kwa mfano, msimu uliopita raundi ya kwanza nilitangaza mechi ya Biashara United Mara. No, msimu mmoja nyuma raundi ya pili nilitangaza mechi ya Biashara United Mara na Young Africans, kumbukumbu ya Karume Musoma. Young Africans anafungwa goli moja na alifunga Tariq Saif Kiakala. So ilitoa kitu tofauti kwa sababu wana Mara walisema kwamba Yanga ni kubwa, sisi tunashikamana na biashara yetu. Na kweli yani mpaka saa 6 wakawa wamepack uwanja, ni jezi nyeupe nyeusi, wanaipa hype team yao. So Mechi ikiwa na mashabiki wengi wa timu moja inakupa ladha, kwa sababu watashangilia muda wote. Wakifungwa sawa, wakishinda inapendeza zaidi. Kwa hiyo hizi ni aina ya mechi ambazo mi huwa napenda kuzitia mkono wangu, kwa sababu zina mantiki kwa mashabiki, zina mantiki kwangu, lakini pia kwa timu zenyewe ambazo wako hapo na wale ambao wanafuatilia majumbani.
DX Cross.